Bismillahir Rahmanir Rahim. Mheshimiwa ndugu yangu Al-Habib Abdallah Hashir, naibu katibu katika Wizara ya Viwanda, Fadilatul Akhi Al-Karim Mehmet, balozi wa Uturuki Tanzania, Fadilatul Akhi Al-Karim Safir Juzur al-Qamar, na yeye ndio rais wa silki diplomasia katika nchi yetu hii ya mabalozi wote tunaye hapa. Fadilatul Akhi Al-Karim Sami Muhammad Al-Azib, wa dhaifuna Al-Karim Fadilatu Sheikh Hassan Saleh, wa ma'ahu akhi Al-Karim Muhammad Al-Binni, shakhs mutafattihu fi ad-da'wa. Al-Akhi Al-Karim Salim Londa, ndugu yangu mpenzi wetu katika masuala ya Qur'ani tukufu, Mheshimiwa mkuu wa wilaya ya Ubungo Mheshimiwa Kheri James, Al-Akhi Al-Karim mudiri wa Property International, mdau wetu katika mambo ya mazingira, Al-Akhi Al-Karim Al-Halim, ndugu yangu Sheikh Al-Hafidh, jazakallahu kulla khair insha Allah. Watukufu wa Islam, mabibi na mabwana, bora ya maamkizi ni maamkizi ya Kiislamu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kwa kweli tukiwa tuko kwa hafla ya kukumbuka miaka 30 toka tuanze harakati zetu za mashindano ya Qur'ani, pamoja na ujumbe wetu ambao tutakuja kuashiria mwisho, lakini nilikuwa napenda nitoe dakika chache tu kuzungumzia huu msafara. Huu msafara ni mrefu sana, ni msafara mrefu, ulianzia pale 92 siku ya uzinduzi tuliona pale wapi tulipoanzia tukiwa na mzee wetu Alhaji Ali Hassan Mwinyi 1992. Toka pale mpaka leo 2022 ni miaka 30. Huu mwendo huu ni mwendo wa mashindano, lakini kabla ya hapo mambo yalianza mapema. Yalianza mapema toka pale 1984 shekhe wetu Sheikh Ishaqa bin Abdul Khair ambaye alikuwa ni mwalimu katika Markaz al-Haramain alipoanzisha halaka ya tahfidhi al-Qur'an al-Karim pale Mkwajuni, na halaka ile taban ndiyo iliyokuwa zao na mwanzo wa haya ambayo tunayaona huku. 1984 tulikuwa ndo tunapikwa. Tulianza 84, 85 tukafanya mashindano ya mwanzo pale, washekhe walitufanyia mashindano ya mwanzo 85 na sisi tukiwa wanafunzi pale. Tukaenda kidogo kidogo, ilipofika 92 sasa. Imefika 92 na sisi tushakomaa wakati huo. Kwa sababu hapa katikati tulitoka kielimu tukarudi 92 tukaanza rasmi sasa. Na toka 92 mpaka leo hii hatujaacha kuingia katika ukumbi wa Diamond Jubilee, na mkifuatilizia katika vyombo vya habari, katika makanda yako, jambo hili linakwenda katika sura hii. Msafara mzito, una mambo mengi, lakini zaidi ni kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kusema pale penye nia pana njia. Japokuwa hatujapata mengi, lakini matunda ya Qur'ani tumeyaona. Tunaona sasa hivi Qur'ani jinsi ilivyokuwa inahifadhiwa. Kila kona ukisifika unasikia kuna mashindano ya Qur'ani. Kila kona Tanzania hii. Hii ni ishara kwamba Qur'ani inahifadhiwa. Na mwito kule mwanzo ilikuwa inafika wakati kuna baadhi ya vijana wenyewe wanajitambua na wengine wapo hapa. Ili wakae sawa sawa lazima uwatafute kwa pesa. Unatafuta pesa, unamrai, una taratibu taratibu mpaka aweze kuingia, na baadaye amekuwa mtu mkubwa sasa hivi katika Qur'ani, lakini kazi ilikuwa sio nyepesi. Wakati huo kumtafuta mtu aliohifadhi juzuu 3 5 ilikuwa kazi, lakini tulikwenda taratibu taratibu mpaka Mwenyezi Mungu akatujalia tukafika katika hapa tulipokuwa tumefika. Ndio hapo nakumbuka Amenikumbusha Sheikh Saleh, miongoni mwa vijana wa mwanzo katika harakati hizi, hawa kina Sheikh Saidi Idi walikuja kuwa wanahifadhi Qur'ani pale, na akaingia katika mashindano akawa anafanya vizuri sana. Aliwahi Sheikh Saidi Idi na ndugu yangu Alhabibi Nuruddin Kishki wakashinda katika mashindano. Saidi mwaka gani huo? Mwaka 97, na wakapata tiketi wakaenda Umra. Saidi Idi akishirikiana na Nuruddin Kishki katika mashindano, katika Umra, wakaenda Maka Umra, ikiwa kama ni zawadi yao katika harakati hizi. Kwa hiyo msafara ni mkubwa sana. Wakati nimekaa pale nilikuwa namuona dada mmoja anaingia, naye alikuwa yani ni mwambata, ni mtu wa karibu sana katika kuyasimamia haya mambo katika upande wa kina mama. Alikuwa katika upande wa kina mama, alikuwa mstari wa mbele sana. Wakati huo tukifanya mashindano ya kina mama na kina baba. Mwenyezi Mungu amjaze kheri. Sasa hivi amekuwa ana shule kule inaitwa Irshadi Khadija Alwi. Masha Allah, mchango wako tunautambua na tunajua nini ulichokuwa umekifanya katika haya mambo ambayo tunayokwenda nao, na wako wengi ambao waliokuwa wametuchangia kwa namna moja au nyingine mpaka hapa tulipofika. Mimi nasema jazakumullahu kulla khair. Lakini hapa tulipofika bado sasa ndo tufunge mkanda tuelekee huko kulikokuwa kukubwa zaidi, kwa sababu juzi tu kama mtakavyokuja kushuhudia chini ya ugeni wetu Sheikh Hassan Saleh, kuna vijana 23 wamepata ijaza bisanadi muttasili ila Rasulillah sallallahu alayhi wasallam. Wamepata leseni maalum ya usomaji bora wa Qur'ani iliyokuwa na silsila mpaka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kikawaida tukizungumza hili, mtu wa kawaida anaweza kuona hivi vitu vidogo vidogo tu, lakini hao vijana waliofika katika level hiyo, kwa wenzetu wanaojua mambo ya Qur'ani, wanakuwa na nafasi kubwa sana. Na hii ndio ile khairukum man ta'allama al-Qur'ana wa 'allamahu. Mwenyezi Mungu awajaze kheri. Huu msafara mkubwa, lakini bado tunaendelea kuona namna gani tunaweza kufika katika sehemu ambayo iliyokuwa kubwa zaidi. Ndugu zangu katika imani, mwisho kabisa tunatoa shukurani kwa wale wote ambao wanaoshirikiana na sisi katika majambo haya. Tunawashukuruni sana, mnatusapoti vya kutosha, na Mwenyezi Mungu ndio mwenye kujua na atawalipa mema kwa haya ambayo mnayotufanyia sisi katika kuimarisha majambo yetu haya ambayo tunayokwenda nayo. Mwisho kabisa, hatuachi kuomba ushirikiano kutoka kwenu. Tunaomba ushirikiano wenu jamani, tunaomba ushirikiano wenu. Na tukisema ushirikiano ni ushirikiano ismun amun, ni jina lilokusanya. Sio ushirikiano kwamba sisi tunaomba pesa, la hasha. Ushirikiano tunaomba hata fikra, na fikra ndio zina faida sana kuliko kitu kingine chochote. Sisi tumejiingiza katika majambo mengi sasa hivi kupitia mlango huu wa Qur'an, kwa sababu Qur'ani mlango wake mpana na ukufungwa, inategemea sisi wenyewe tumejiweka vipi katika milango hii. Qur'ani tunaona tumezungumza pia hapa, na ni mtume na Qur'ani anataka tuwe vipi, sio kihivi hivi tu. Inna kulla shay'in khalaqnahu biqadar, kwa makadirio na kwa mipango maalum kabisa. Kwa hiyo ya mambo inahitaji wataalamu washirikiane na sisi. Tuna watoto ambao tunawasomesha sisi katika sekta tofauti. Tunahitaji nyenzo zenu, mawazo yenu, fikra zenu, ili tuweze kufika mbali na mbali zaidi. Hii miaka 30 ndio tulipofika hapa, tunasema alhamdulillahi rabbil alamin, lakini tunataka kuweka tofali sasa hivi la hapa huko kunakokwenda. Miaka 30 sasa hivi tuna nguvu sisi, lakini tunasema baada ya miaka 10 sisi tutakuwa tupo. Je, hawa tunawaandaa, tunawaandalia nini? Tumewapa nyenzo gani? Tumewawekea taratibu gani ili waweze kukikamata kijiti hiki na kukipeleka katika sehemu ambayo iliyokuwa iko nzuri zaidi. Baada ya kusema haya na kushukuruni, wa jazakumullahu kulla khair. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.